Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, naitwa Caroline Nombo. Leo tumetembelea chuo chetu cha usafirishaji, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, ambapo chuo hiki kinazalisha wataalamu mbalimbali ambao wanahudumu katika sekta yetu ya usafirishaji. Lakini leo mahususi tumekuja kuzindua matumizi ya vifaa mahususi ambavyo vinatumika katika kozi ya uhandisi wa matengenezo ya ndege. Ni vifaa vingi. Kama mnavyojua, nchi yetu ina ndege nyingi na itaendelea kuongeza ndege. Lakini tunahitaji kuwa na mainjinia ambao watakuwa na uwezo wa kuhudumia hizo ndege katika matengenezo na kutoa huduma zinazotakiwa katika kuhakikisha kwamba ubora wa ndege hizo zipo kwa kadiri inavyotegemewa. Kwa hiyo chuo hiki tunajua siku zote inatoa programs za mafunzo katika maeneo ya usafirishaji na eneo la ndege ni mojawapo. Kupitia mradi wetu wa kukuza ujuzi ambao upo katika nchi kama tatu za East Africa, tumeweza kupata fedha kupitia wafadhili wetu wenzetu wa World Bank, tukaweza kununua vifaa hivi ambavyo ndivyo sasa vitatumika vizuri kwa ajili ya kuwapa ufundi, weledi wale mainjinia ambao watakuwa wanahusika katika kutengeneza ndege hizo. Tumejionea vifaa mbalimbali. Kama mnavyoelewa, tunasema elimu ina maana kama mtu anaweza kuitumia. Kwa hiyo kwa vifaa hivi wanafunzi hawa ambao watakuwa ni wanasoma hapa wataweza kufanya kazi za mikono. Unapomfundisha injinia, injinia lazima ashike chombo, lazima ajue kushika nati, ajue kutumia kifaa ambacho kinamsaidia kutengeneza ndege hiyo. Kwa hiyo vifaa hivi sasa vipo kuwezesha wanafunzi hawa kupata weledi na ili kuwa na hands on, wazungu wanasema hands on, kuwa na ujuzi wa namna haswa ya kufanya kazi. Injinia anayetoka hapa akienda kwenye karakana ya ndege moja kwa moja ana uwezo wa kufanya matengenezo yanayotakiwa, kwa sababu alipokuwa katika mafunzo ametumia vifaa vinavyotumika katika matengenezo hayo, na anafika kwenye kazi anaweza kafanya kazi moja kwa moja. Sikuona hii tu, nimeona pia simulator. Ile chombo ambacho wale ambao wanajifunza masomo kozi za kurusha ndege wanaweza wakajifunza kwa kukaa katika hali halisi. Yaani anakaa kama vile yupo kwenye ndege na anajifunza, akitoka hapo anakwenda anarusha ndege. Kwa hiyo chuo hiki kimekuwa well equipped kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania tunazalisha wataalamu wetu sisi wenyewe na sio kama ilivyokuwa zamani. Tunaelewa sekta ya usafirishaji inakuwa, kwa hiyo lazima tuzalishe wataalamu ambao watahudumia katika sekta hiyo kwa kufanya maintenance, kwa kuwa mapilot na kwa kuwa mafundi mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwamba imeendelea kuwekeza katika chuo hiki na tunaona ni chuo pekee kwa kweli, ni chuo pekee katika nchi yetu ambacho kinatoa mafunzo katika sekta mbalimbali za usafirishaji. Wanatoa kozi mbalimbali kwenye masuala ya reli, tunajua tunajenga standard gauge, kwa hiyo inahitaji watu. Wanatoa kozi mbalimbali kwenye masuala ya uunganishaji mabomba, tunajua kuna bomba la mafuta linajengwa. Ni wataalamu hawa ambao wanatoka katika chuo hiki, na tunataka wawe na wataalamu wenye uwezo wa kwenda kuhakikisha kwamba huduma hizo, miradi hiyo mikubwa ambayo serikali yetu inawekeza ina wataalamu wa kutosha. Kwa hiyo ninapenda kuwapongeza chuo kwa jitihada kubwa wanazozifanya kuhakikisha kwamba tunapata Watanzania wenye weledi ambao watahudumia miradi yetu mikubwa ya kimaendeleo. Lakini nawashukuru pia wenzetu wa Benki ya Dunia ambao pia waliwezesha Tanzania nchi yetu ikapata mkopo kuweza kuhakikisha kwamba tunanunua vifaa hivyo. Kwa hiyo ninawashukuru sana, na sisi Tanzania tunasema kazi inaendelea. Wito wangu ni kwamba kwanza vifaa hivi vitumike kwa lengo lililotarajiwa. Na pia ninaamini wakufunzi wenzangu, hata mimi ni mwalimu, ninaamini wakufunzi wenzangu watawapa wanafunzi maelekezo mazuri mahalisi ya namna ya kutumia vifaa hivi. Hiyo ni wito kwa upande wa walimu. Lakini wito kwa upande wa wanafunzi, tunajua fields nyingi, fani za kiengineering zinaruhusu mtu kuharibu na kutengeneza ili mtu aweze kujifunza. Kwa hiyo ninaamini wanafunzi ambao watavitumia hivi vifaa watakwenda kuvitumia kwa njia iliyokuwa bora ili vifaa hivi viweze kudumu, sio tu kwa ajili yao. Tunajua kuna Watanzania wengi wangependa kuja kufanya kozi hizi, basi tunatamani vifaa hivi viende vikatumike na Watanzania wengi ambao watakuja kufanya kazi baadaye. Kwa hiyo wito wangu kwao ni kuvitunza na kuvitumia katika lengo lililokuwa limetarajiwa.
Hii taaluma ya anga inahitaji wanaoisomea Wapate ujuzi katika kiwango cha umahiri, kwa sababu ni lazima wakihitimu wafanye mitihani ya leseni ndio waruhusiwe kufanya kazi zao. Kwa hiyo kupata vifaa hivi tunaongezea katika hazina ya vifaa ambavyo tumekuwa navyo, kwa tunaendelea kununua vingine. Kwa siku ya leo mgeni rasmi ambaye naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia atakuja kuzindua vifaa vitatu. Atazindua, kuna vifaa vinaitwa Virtual Maintenance Trainer. Hizi ni kompyuta za kisasa ambazo sasa hivi ndio zinatumika kufundisha wahandisi wa ndege duniani. Ukienda Boeing kule Marekani au Airbus kule Ufaransa, wale wahandisi wa ndege wanatumia vifaa vinaitwa VMT, Virtual Maintenance Trainer. Atazindua hivyo, lakini vile vile atazindua injini mbili. Hizi ndege ndogo mnazoziona wanazotumia kama TANAPA na pale uwanja wa ndege Terminal 1 au kule Arusha au Zanzibar, zile ndege ndogo zinatumia piston engine na zinatumia mafuta aina ya mafuta kama mafuta ya taa, halafu inaitwa Avigas. Lakini vile vile tuna engine nyingine ni jet engine. Hii ni engine ambayo inatumika kwenye ndege za kisasa kama zile Airbus au Dreamliner ambayo yenyewe inatumia mafuta aina ya jet fuel. Sasa vifaa hivi vitawasaidia wanafunzi watakapohitimu wawe na uwezo sasa kufanya matengenezo kwenye ndege ndogo ndogo na mpaka ndege kubwa kama Dreamliner.
Wito wako ni nini sasa kwa wanaopenda masomo ya uhandisi wa ndege kama hii?
Ushauri wangu mimi kwa vijana wale ambao wanapenda hii taaluma ya uhandisi wa matengenezo ya ndege wajiunge na chuo hiki, japo ushindani ni mkubwa sana, kwa sababu kwa upande wa diploma tunachukua wanafunzi 15 tu kwa mwaka, na kwa upande wa shahada ya kwanza tunachukua wanafunzi 20 tu. Kwa hiyo ushindani kidogo ni mkubwa sana, lakini wale wenye nia ya kuwa wahandisi wa matengenezo ya ndege tunawakaribisha kwenye chuo chetu.
Kushukuru sana.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 001 00 na 0756 580 000.